Mkali wa Jiko msimu wa 4 ni zamu yako. Hivi unakula ili uishi au unaishi ili ule? Lakini tuachane na hilo. Ni vitu gani vinafanya utambue chakula bora? Je, ni ubunifu, ladha ya chakula, usafi jikoni ama uandaji wake? Ni maswali ambayo hata yeye alijiuliza sana. Ndipo hapo akaianza safari ya kuwatafuta na kuwainua watakaoweza kuyajibu maswali haya. Na kwa mara ya kwanza aliweza kujibiwa maswali yake na mwana Dar es Salaam. Watu wengi walivutiwa na jambo hili na walitamani sana safari iendelee. Vivyo hivyo, Bi Zainab akasema mapishi yaendelee, wakati taji hilo likiendelea kubaki ndani ya Dar es Salaam.
Na mshindi wetu wa Mahanjumati Mkali wa Jiko Season 3 ni Musa.
Bila kuchoka wala kukata tamaa, Bi Zainab aliendelea na mchakato wake wa kumtafuta kinara wa kujibu maswali haya, na aliyefanikiwa kuupiga mwingi alitoka jijini Dar es Salaam. Najua watu wengi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania wanatamani kujifunza na kujibu maswali haya, ikiwemo Dodoma, Tanga, Arusha na Dar es Salaam pia. Na ndiyo maana katika msimu huu wa 4 ni zamu yako wewe. Safari hii dereva wetu, main chef, pilot wa mapishi Jivas anaianzisha safari hii mpaka jiji la Maraha, Tanga. Waja leo waondoka leo, lakini siye twabaki. Karibu kuitazama safari nzima ya kumtafuta mkali wa jiko wa msimu wa 4.
Tumepata bahati ya timu nzima ya Mkali wa Jiko, tuko nao ndani na wana mawili matatu ya kuongea na mkazi wa jiji la Tanga, ikiwa ni Mkali wa Jiko season 4 eh?
Yes.
Yes, kwa hiyo kuna mengi ambayo utaenda kuyasikiliza sasa hivi msikilizaji, kwa wewe ambao unatamani ushiriki ama unatamani kwenda kuona wanafanya nini, kuna kitu gani ambacho kinaendelea, basi tuko nao. Karibuni sana ama karibu sana dada.
Asante sana.
Au nawakaribisha kwa ujumla, karibuni sana.
Shukran, shukran sana.
Karibu sana. Kuna mtu anatamani kufahamu Mkali wa Jiko ni nini, ni kitu gani, ni vitu gani ambavyo vinatoka katika hiyo Mkali wa Jiko. Karibu.
Mkali wa Jiko imekuja kwa ajili ya kuleta elimu, lakini pia kuwapa fursa wale wapishi wote kuonekana katika jamii, lakini pia kuwawezesha waweze kujitegemea, na mwisho wa siku hii tasnia ya mapishi tuipe kipaumbele, lakini pia tuipe thamani zaidi.
Mkali wa Jiko tuko Tanga kwa sababu tunaanza Tanga. Bwana, tunaanzia audition zetu Tanga.
Ndio mnaanza, mmeamua muianzie Tanga.
Ndio tunaanza rasmi. Yaani msimu wa 4 umeanzia huku bwana. Kwamba hawali nazi, maji ukienda kuoga nazi, eliki, yani papa wa nazi.
Papa wa nazi. Hatari.
Na mwaka jana pia tulitembelea Tanga, Dodoma, Arusha na Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakuwa tunatembelea mikoa hiyo minne kufanya audition, then tunachukua washiriki ambao mwisho wa siku tunakusanya washiriki 20, tunakuwa nao camp Dar es Salaam na wanaanza kupatiwa training ya mapishi, na training hizo zinamfanya mtu kama hata kama kaja yeye ni mpishi tu wa kawaida wa nyumbani, lakini mwisho wa siku ataondoka pale yani ni professional
20.
Amejifunza.
Ipo.
kabisa. Yeah.
Mikoa ni minne, ni minne.
Ya mikoa ni minne: Tanga, Arusha, Dodoma na Dar es Salaam.
Ni
Mtoto wetu ndo kwanza na miaka 4, ndo tunakuwa bado.
kwa hiyo bado yani.
Yes. Kwa hiyo tunavyozidi kukua tutaongeza mikoa.
Mnazidi kuongea.
Yes.
Kama mnavyofahamu, Oryx wako mstari wa mbele sana katika kuhakikisha jamii inatumia nishati ya gesi katika kuokoa na kuhakikisha watu wanakuwa salama na wanatunza mazingira.
Na wanatunza mazingira pia.
Yeah. Kwa hiyo katika misimu yote nadhani Oryx wamekuwa pamoja na Mkali wa Jiko katika kuhakikisha wanafanikisha zoezi lao.
Mkali wa Jiko.
Kwa hiyo hata mwaka huu katika season hii pia tuko pamoja nao.
Pia ningependa kuwashukuru kwa sababu mmekuwa wadau wetu na mmeweza kusogeza jambo letu kwa Wanatanga wote, wamelisikia kutoka hapa TKFM.
Ndio.
Tulikuwa na nyinyi mwaka jana na mwaka huu pia. Tunawashukuru sana na tunawakaribisha Dar es Salaam na nyinyi mje kututembelea.
Tupo wote. Asante. Asante.
Yeah, lakini pia kwa wadhamini wetu ambao wanatupa nguvu ili jambo lifike vizuri, na kwa wale walengwa basi wapate kunufaika zaidi. Oryx Energies, lakini pia Asas, Wanatupatia maziwa na yogurt. Tuko na Bagamoyo Sugar. Tutawaletea na nyinyi muweze kuijaribu. Ni bidhaa yetu mpya kutoka Azam.
Okay.
Lakini pia tuko na Swahili Rice pamoja na Golden Fork.
Kuna mama yupo nyumbani anampikia baba chakula kizuri, baba anaenjoy. Sasa mpe mke wako nafasi na yeye aweze kufika pale katika mashindano haya ya Mahanjumati Mkali wa Jiko, ili na yeye aweze kwenda kuonyesha kile alichonacho.
Ndio. Kabisa. Yeah. Kabisa.
Sio uhuni, ni jambo ambalo lipo vizuri, watu
Akapate
Nzuri kabisa.
wanapata taaluma pale.
taaluma na ni ajira na ni fursa ambayo imetolewa kwa watu wote. Umeona kuna wakina baba, umeona, ili mradi tu umri wako uwe umetimia miaka 18 na kuendelea.
Yes.
Yaani mwisho hakuna.
Naomba Tanga tufunike.
Tufunike.
Yeah. Arusha, Dodoma huko tamwacha Bi Zainab watu wake adili nao. Mimi bwana naomba niwe bwana, alafu niweze mimi nawapenda sana Wazigua.
Lakini wewe hamu yako Tanga tufunike. Wazigua.
Timu ya Mahanjumati Mkali wa Jiko ikishirikiana na Azam Food Product kwa pamoja tulipata wasaha kwenda kuwatembelea wakazi wa Tanga na wafanyabiashara kwa kuwapa zawadi mbalimbali kutokea Azam Food Product kama unga wa ngano wa PPF, HBF na SPF pamoja na sukari ya Bagamoyo Sugar. Bwana, mimi nipo kijiwe maarufu sana kinajulikana kama Mabanda ya Papa, mtaa wa Madina, barabara ya kwenda Pangani, Tanga mjini. Timu nzima ya Mahanjumati Mkali wa Jiko tumetia nanga Tanga, lakini nimefika hapa kwa ajili ya ukaribisho. Niliambiwa ikifika Tanga nikaribishwe na wazee wangu. Asante kwa kunikaribisha sana wazee wangu, na nimekaribishwa hata mpaka mavazi yangu ya Dar es Salaam nimeacha Dar es Salaam. Lakini pia mimi nimewapa zawadi wazee wangu. Nimekuta wanakunywa gahawa hapa, nimewapa na maziwa ya Asas bwana. Nimewamixia kidogo ili waweze kupata ladha tofauti, na ni kitu kizuri sana kwa sababu hata kiafya unashauriwa pia, sio mbaya ukitumia kahawa na maziwa ya Asas. Hiyo ni zawadi yangu ya kwanza Tanga. Zawadi yangu ya pili ni kuwakaribisha wanatanga wote, wapishi wote, wakali wote wa jiko pale Naivera Hotel kwa ajili ya audition ya msimu huu wa 4 wa Mahanjumati Mkali wa Jiko. Na wakaribisha tena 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 wanatanga, kama wewe ni mpishi wa nyumbani, wale home cooks tu, wapishi wa kawaida, karibuni tuweze kuona Tanga mna kitu gani. Kuelekea mikoa mingine sitajua, lakini nataka nijue zaidi zaidi pale Naivera Hotel kipi ambacho kitakachojili leo katika audition ya Mkali wa Jiko Season 4. Twenzetu sasa tukaangalie pale Naivera kitu gani kinachoendelea. Nitapiga story na washiriki, judges na team nzima ya Mahanjumati Mkali wa Jiko Season 4. Bwana Ubwa behind the camera. Sasa naomba nirushe pale Naivera Hotel. Mimi naitwa Jivas Patron. Twenzetu. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe tayari nimefika Naivera Hotel, eneo ambalo rasmi patafanyika mashindano ya Mkali wa Jiko kwa msimu huu wa 4. Nimekuja na muonekano tofauti kidogo. The Ecstasy wamehakikisha kwamba nionekane vizuri kusudi niweze kuzungumza na wewe. Nitakuhabarisha kila ambalo litakayoendelea siku hii ya leo katika audition za Mkali wa Jiko msimu wa 4. Niwashukuru sana wadau wetu, watu ambao wanatupa sisi nguvu kama Mahanjumati Mkali wa Jiko msimu wa 4 ni Azam Food Product pamoja na Asas, lakini pia Orex na Bagamoyo Sugar. Sio hao tu, tuna wadau wengine mbalimbali, Swahili Rice, lakini tuna The Ecstasy kwa ajili ya spices ambazo zitakazotumika kwa ajili ya mambo ya maakuli. Pia tuna Golden Fork na wadau wengine mbalimbali. Na muhimu zaidi, washiriki wenyewe kutoka Tanga. Je, wamejiandaaje? Hii mbinga inapigwaje? Leo atubu mtoto dukani. Mimi naitwa Jivas Patron. Endelea kuangalia kile ambacho kinachoendelea. Hii ni Mahanjumati msimu wa 4. Tunasemaje? Mkali wa Jiko ni zamu yako. Si zamu yako sasa. Let's do this.
Mimi ni Zainab Isa, ni mwandaaji na mwanzilishi wa Mahanjumati Mkali wa Jiko, na huu ni mwaka wa 4, yani tuko season 4. Mpaka hapa tunasema mtoto wetu tumemkuza vyema na anasonga mbele.
Mashindano haya, hii nafasi ni nzuri sana. Kuna watu wengine wako mitaani hawajapata nafasi ya kwenda kusoma kwenye vyuo, lakini kama wamepata nafasi kama hii, ikitokea nafasi kama hii inawainua wale wengine ambao wako mitaani.
Kitu ambacho nakiexpect kwa mwaka huu kwa mkoa wa Tanga kwanza ni mwitikio. Na since huu ni mwaka wa pili, ina maana watu wengi tayari washafahamu Mkali wa Jiko ni nini, faida zake ni nini, tayari wameshafuatilia washiriki wao wa mwaka jana na wamejua ni nini wamekipata. Na mwaka huu tuna expect namba iwe kubwa, lakini pia kuona ubunifu zaidi.
Kwa jina naitwa Gaston Msele ambaye ni meneja wa Regal Naivera Hotel iliyoko jijini Tanga, mitaa ya Bombo Raskazoni. Hoteli yetu ina service mbalimbali. Tuna huduma ya malazi, tuna huduma za kumbi za aina mbalimbali ambazo tuna huduma za ukumbi ambao una uwezo wa kuhold watu kuanzia mmoja mpaka watu 10. Tuna kumbi za watu 100, tuna kumbi za watu hadi 1500. Inategemea na aina ya upangaji wa huduma unayohitaji. Pia tuna kumbi za sherehe mbalimbali kama send off, harusi, kitchen party na shughuli nyingine za kiserikali. Sisi Regal Naivera Hotel tuko ndani ya jamii, na moja ya vitu muhimu kwetu pia ni katika kuwezesha jamii kuweza kufikia malengo yake. Kwa hiyo Azam alipofika kwetu tuliona ni fursa kuwasaidia wakazi wa Tanga wale ambao kwa namna moja au nyingine wanapenda mapishi waweze kufika katika ile kiu yao ya mafanikio wanayohitaji. Na kwa kupitia Azam tunaamini kabisa watakuwa wameonyesha vile vipawa vyao walivyonavyo katika ulimwengu wa mapishi.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako Mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu mimi sasa hivi nakuwekea wewe?
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Kwanza ningependa kuwashukuru kwa kuja na kujiamini, na naamini mpaka mmefika hapa ni mnaweza. Au sio? Sawa, tutakuwa na michujo miwili, naweza nikasema kwa tutakuwa na task mbili. Kwa tutafanya raundi ya kwanza Watakaofanya vizuri wataingia raundi ya pili. Task ya kwanza ni kugundua chakula ambacho sana kinatumika huku Tanga. Sawa? Kwa hiyo nitawapa hizi form, kila mtu na ya kwake. Muona hapo mbele kuna namba. Kuna sahani zitawekwa hapo mbele. Tutaweka samaki wa aina mbalimbali. Sawa? Kwa hiyo kwenye hii form kuna namba 1 mpaka 10. Kwa hiyo utapita kwenye kila namba ujue huyu ni samaki wa aina gani, utamjaza hapo kwenye namba yake. Na sio lazima uanzie mwanzo mpaka mwisho. Unaweza ukaanzia 6 ukarudi kwenye 1, ili mradi unayemgundua wa kwanza umjaze kwa wakati. Na tutaifanya hiyo ndani ya dakika 3. Sakina nyuma, sawa? Fauz, Sikujua, Hasna, Shamsa, Mwanamkasi. 1, 2, 3. Mnaweza mkaanza.
Na ninachotaka kuambia watu wa mikoa ya kaskazini na mikoa mingine Dar, Dodoma, Arusha, yani mtakaa, yani mshindi lazima mkali wa jiko atoke Tanga.
Wajipange tu kwa sababu mi ni mkali zaidi yao.
Bado sekunde 10. 5, 4, 3, 2, 1.
Yes, kama ambavyo uliweza kushuhudia mchakato ama taski ambayo wamepewa washiriki hapa Tanga kwa ajili ya kuweza kugundua aina ya kila samaki ambao wamepewa na Chef Judge Zainabu Isa. Mimi hawa ni watu wangu. Muda huu namruhusu Zainab pamoja na judge mwenzie kuweza kutuambia katika hawa ambao wamepewa taski hii ya kwanza, kina nani ambao wameweza kupatia kwa kiwango kikubwa, na wale ambao watakuwa wamefeli, basi hii ndio itakuwa Baba Jeni bye bye. Mahanjumati, mkali wa jiko, usiondoke, tunarudi kwa ajili ya kuendelea na zoezi litakalofuata. Niwashukuru sana wadhamini wetu Asas, lakini pamoja na Orex na wengine wengi, Bagamoyo Sugar, ambao wameweza kutuwezesha sisi kuwepo hapa Tanga na Ivera Hotel. Usiondoke. Karibu Zainab, mambo vipi?
Asante sana. Poa kabisa.
Pole na hongera kwa kazi ambayo imetukuka. Naam.
Najua huu ndo muda ambao naanza kuchukiwa. Mwanzoni hapa kwa tunachekeana, ikifika muda huu sasa chuki zinaanza.
Naam.
Anyways, kila mtihani lazima una majibu yake, si ndio? Kwa before sijatoa majibu, yani kuambia nani amepita na nani ambaye hajafanikiwa, ningependa kuambia sasa majibu ya ule mtihani wenu. Tulikuwa na samaki hapo za aina 10, sawa? Yaani sahani 10 za samaki, lakini nyingine zilikuwa zimejirudia rudia. Sio samaki wote 10 walikuwa aina tofauti. Namba 1 hapa tulikuwa na changu. Kwa hiyo nikisema kila mtu atajijua hapo kama alijaza changu nimeshapata. Namba 2 alikuwa ni bluefish ama kwa jina jingine pono. Namba 3 ni msusa. Namba 4 ni ngalengale ama kidau. Namba 5 tulirudia tena kumweka pono ambaye tulimkata. Bluefish huyo. Namba 6 alikuwa bangra msumari. Namba 7 alikuwa ngalengale tena tulimkata kipande tukamweka.
Namba 8 alikuwa ni Kolekole ama Uparawe. Maana mwanzo mliniambia mna majina yenu, si ndio hayo? Okay. Namba 9 alikuwa ni Pono tena, namba 10 alikuwa ni Changu. Karatasi zenu zote tumezipitia, lakini kuna mmoja amenichekesha, naomba niongee. Kwa sababu katika kitu alichokijaza akasema huyu ni kuku wa baharini. Sasa hamna kuku wa bahari, bahari ni samaki tu.
Ambaye ndio alikuwa anamfananisha na samaki gani?
Mwingine kaandika kipepeo ambaye ni Kolekole. Kwa hiyo kila mmoja kaja na jina lake, lakini majina yanajulikana. Sawa? Ule wakati sasa ambao roho zinaenda mbio ndo umefika. Hongereni kwa kila mmoja amemaliza kwa wakati na wengine walimaliza kabla ya wakati. Nitakao waita nitaomba wasogee mbele. Sawa? Okay. Mariam Yusuf, Mwajuma Sale, Mariam Yusuf Msumari, Mwajuma Sale, Mariam Yusuf Makao, Hafidha Yusuf, Mwanshamba Malumbo. Maswali yalikuwa ni 10, lakini tunaanza kuchukua score kuanzia alopata 6 kwenda mbele. Kwa waliopata 6 kwenda mbele wataendelea na task 2. Wale ambao wamepata 5 kushuka chini ndio watakuwa wameaga mashindano kwa siku ya leo. Haimaanishi kwamba tukirudi tena msije. Labda sio bahati yako siku ya leo. Sawa? Tuombe uzima na uhai next time. Kwa hiyo mtu akitaja jina lake kama ameingia bado ana kipengele cha pili, na yule ambaye hajaingia atapumzika kwa msimu huu, tutamuona msimu ujao. Hapo mbele tuna Mariam Yusuf Msumari, tuna Mwajuma Sale, tuna Mariam Yusuf Makao, kuna Hafidha Yusuf pamoja na Mwanshamba Malumbo. Sikitika kwamba this time tutawaacha Tanga. Tutakutana mwakani. Okay, nitataja majina, naomba tena msogee mbele. Mwanamkasi Idrisa, Sakina Ali, Zuhura Ismail, Shamsa Haji na Rukia Shali. Sogeni hapo mbele. Wawili ndio wamepita kwenda round 2 na watatu watatusubiri mwakani. Nitakao wataja watarudi nyuma. Shamsa Haji, hongera.
Hongera sana Shamsa Haji. Rudi nyuma kabisa pale.
Rukia Shali, hongera. Mliobaki tutaona mwakani.
Hongereni na kwa kushiriki.
Juma Ali, Fauz Said, Mwajuma Sapa na Rehema Rajab. Kati yenu ni mmoja tu ndo amepita na wengine watatu watabaki. Juma Ali na Fauz Said hamkufanya vizuri. Tutaonana mwakani. Okay.
Asanteni sana kwa kushiriki Juma na Fauz.
Hapa kuna Mwajuma Sapa na Rehema Rajab.
Sogea hapa. Onekana vizuri kwenye kamera.
Mmoja ataendelea na task ya pili na mwingine tutambakisha kwa raundi hii. Rehema Rajab, hongera, umepita. Mwajuma tutaonana tena inshallah.
Chief Judge, kuna watu watatu wamebakia pale. Nataka kufahamu.
Namuomba Amina Omar, Hasna Ali pamoja na Mwanampya Muhammad.
Amina Omar, Hasna Ali.
Kati yenu ni mmoja ndio amepita na wawili wanabaki.
Kazi ipo.
Mwanampya Muhammad, hongera.
Makofi sana.
Amina Omari pamoja na Hasna Ali tutaonana next time. Nyinyi ambao mmepita tutafanya tena task ya pili, na baada ya hapo watakaopita tutawachukua kwenda nao Dar es Salaam. Wengine tutaonana tena nafasi nyingine, lakini bado kuna task ya pili.
Yes. Katika hawa ambao wameweza kufanikiwa katika awamu ama raundi ya kwanza wako 8, lakini ni wachache tu ambao wanatakiwa kuweza kumaliza mchakato huu kwa maana ya Tanga. Tutaenda na Dar es Salaam, tunafahamu. Usiondoke, bado kubaki hapo kwenye TV yako. Hii ni Mahanjumati Mkali wa Jiko, tunasema ni zamu yako. Hawa ni waruhusu wakajiandae kwa ajili ya kile kinachofuatia, na nimruhusu pia Chief Judge akajiandae kuwapa taski inayofuatia.
Lengo la mashindano haya ni kuchukua home cooks, sio professional chef.
Kwa maana hiyo ni kwamba tutaangalia vile vigezo vya mwanzoni, basic, mtu anavyo.
Tumeingia kwenye taski ya pili. Hii ni raundi ambayo tunasema hatumwi mtoto dukani, raundi ambayo itakayotoa maamuzi ya kuwapata wakali wa jiko kutokea Tanga na kwenda nao Dar es Salaam kwa ajili ya kucompete na wale wakali kutokea mikoa mingine. Nyuma yangu unaona kuna washiriki ambao tayari wako standby kwa ajili ya kupewa taski, lakini pia na majaji wakiongozwa na Chief Judge Zainab Isa. Lakini kushoto tuna genge ambalo limejaa vitu vingi sana. Kuna Azam Food Products mbalimbali pale, lakini kuna Swahili Rice, mchele mzuri ambao utakaotumika kama kuna mshiriki atatamani kutumia mchele ama kitu chengine. Lakini pia kuna spices kutoka Ecstasy, tuko na majiko kutoka Oryx, gesi ambayo itawapa nguvu washiriki kwa ajili ya kufanya kile ambacho watapewa wafanye. Nini ambacho kinafuata? Utaratibu ukoje? Nini ambacho wanatakiwa wao kukifanya? Zainab Isa atanipokea na atadili na watu wake. Mimi nitarudi baadaye kukwambia nani ataweza kufanikiwa kwenda Dar es Salaam, nani atabaki hapa hapa Tanga. Niwashukuru sana Naivera Hotel kwa sababu wanatuwezesha sisi kuweza kuwepo hapa, lakini Golden Fork pamoja na Bagamoyo Sugar.
Sukari yetu inapatikana Tanzania nzima kupitia maajenti wetu wa kila mkoa husika. Kila mkoa husika kuna ajenti wa ngano ndo huyo huyo ambaye atachukua sukari. Kwa hiyo inapatikana Tanzania nzima. Sehemu ambazo hazijapatikana kidogo kulikuwa na changamoto kwa sababu, lakini mara ya kwanza target ilivyotolewa ilikuwa Dar es Salaam tu, Tanga tukaileta hapa, Kilimanjaro imefika, Nyanda Kusini imepatikana na mikoa mingine itapatikana kutokana na uzalishaji wa mashamba yetu ya miwa jinsi utakavyoongezeka na utakavyokuwa. Lakini sukari inapatikana mkoa wote wa Tanzania kupitia ajenti.
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu mimi sasa hivi nakuwekea wewe?
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Tunarudi kwa ajili ya kupata majibu, lakini baki kwa ajili ya kuangalia mchakato unakwendaje.
Naomba niwakumbushe tena, main ingredient ni samaki. Kuhakikisha samaki ndio nambuni awe na ladha, awe na kila kitu ambacho kinakufanya wewe upite kwenye stage ya pili. Sawa? Na tutaweka criteria 4 kwa ajili ya wewe kuenda nafasi ya pili. Sawa? Tutaangalia creativity yako, ubunifu wa chakula ulichokitengeneza. Sawa? Kitu cha pili tutaangalia usafi wako jikoni. Kitu cha tatu tutaangalia presentation ya sahani. Sahani yako umesave vipi? Umeipamba vipi? Cha mwisho tutatest na kujua ladha ya chakula chako. Kwa tutahesabu 1 mpaka 3, tutachukua mahitaji, tukirudi hapa dakika 40 tupate chakula kwenye sahani. 1, 2, 3.
Yaani hapa tupo kwa ajili ya mambo ya Mahanjumati. Tunataka mshindi atokee mkoa wa Tanga. Kama tu maji ya kuoga tunaweka iliki, tushindwe na mambo ya Mahanjumati.
Mapenzi ndo alikozaliwa na pia mapishi ndo wenyewe.
Chakula ambacho nilikuwa nimeplani kukipika, nikaja kumuona mwenzangu mwingine amechukua anakipika. Kwa hiyo pale pale nikajikuta napata challenge ya kuwaza chakula chingine cha kupika.
Kwanza watu wasiogope. Haya ni mashindano ya kupika, lakini sio mwisho wa dunia naweza nikasema. Kwa hiyo hata vitu tunavyowekea ni vitu vya kufanya sisi wenyewe kuona kwamba huyu kweli ni mpishi. Na kama lengo la mashindano haya ni kuchukua home cook, sio professional chef. Kwa maana hiyo ni kwamba tutaangalia vile vigezo vya mwanzoni, basic, mtu anavyo. Na ili kupata hivyo ni kumpa vitu vile ambavyo tayari yuko familia nayo. Ingredients ambazo anatumia kila siku, vitu ambavyo viko ndani ya mji wao.
Wengi ni wazito kidogo katika kufanya kurekebisha, kufuatilia muda yani. Mama habari?
Salama.
Unatupikia nini wewe?
Nauza chipsi na kuku.
Chips.
Chipsi na samaki.
Chips na samaki. Ni samaki gani huyu?
Samaki kono.
Pona. Sawa.
Shamsa, unapika nini?
Napika makange ya samaki na ugali.
Oh.
Shangazi, vipi? Unapika nini wewe? Kari? Wapika wali na mchuzi eh? Mchuzi wa samaki. Sawa.
Unapika nini? Samaki gani ambayo umepata? Kono. Okay.
Dada habari?
Salama.
Unatupikia nini?
Napika muhogo wa nazi na samaki.
Muhogo wa nazi na samaki. Ndio tuleta Tanga kabisa wewe, si ndio eh? Sawa sawa.
Unapika nini?
Napika mchuzi wa samaki na nazi.
Utaserve na nini?
Na chapati.
Aina gani ya samaki uliopata?
Ngare ngare.
Mama, habari yako?
Salama.
Wewe unatupikia nini?
Ninapika chips na samaki.
Chips na samaki. Samaki kavu au ya mchuzi?
Kaanga.
Ya kukaanga tu.
Yeah.
Sawa.
Unapika nini? Una serve na nini?
Na ugali.
Okay, aina gani ya samaki ambayo una serve na? Haya, kila la heri.
5, 4, 2, 1. Nafurahi kuona majiko yote yamezimwa katika sekunde hizi chache ambazo nimezitamka hapa.
Dakika 40 zimetimia. Hongereni kwanza, mmemaliza kwa wakati. Na wakati mnapika tulipita kuangalia vigezo viwili. Mwanzoni nilikwambieni tutaangalia vigezo vinne. Cha kwanza ni ubunifu wa chakula, lakini cha pili usafi wa mazingira yako ya jikoni. Sawa? Kwa hivyo vimebaki vipengele viwili ambavyo ndo tutaviangalia muda huu. Presentation, yani muonekano wa sahani na ladha ya chakula. Kwa nitaomba sahani ya kila mmoja wenu, kimuita ataleta hapa mbele. Tutaonja, tutaangalia presentation, then kila judge atatoa comment yake. Sawa? Tafadhali naomba sahani yako Shamsa. Okay. Shamsa, tuambie umepika chakula gani? Simama hapo.
Nimepika ugali na makange ya samaki.
Kwa wale ambao sasa wanataka kufahamu makange ya samaki umeyapikaje labda.
Nimekaanga samaki, nikakaanga vitunguu maji, vitunguu saumu kidogo, karoti, hoho na nyanya kiasi.
Na aina gani ya samaki huyu ulompata?
Nimepika samaki changu.
Samaki umemtia kiungo gani?
Samaki nimemtia kitunguu saumu, tangawizi kidogo na curry powder kidogo.
Okay. Hana ndimu, chumvi.
Chumvi nimetia, ndimu sijaweka, ndimu nimeweka pembeni. Mtu akitaka mwenyewe atatia.
Karibu chef. Kwangu mimi nimeona angepata ndimu angechangamka zaidi, lakini pia hata kama hujatia ndimu, lakini viungo vilivyoweka vimebalance vizuri, samaki ana taste vizuri. Uzuri wa mboga mboga kwenye makange zinatakiwa zionekane zikiwa yeah, lakini carrot kidogo hapa kwenye makange umegrate.
Nzima nzima kidogo.
Kwenye upande wa ladha niko sawa. Presentation 50-50 for me, lakini kwenye ladha mimi nimeona niko sawa. Rukia, naomba sahani yako. Tuelezee chakula chako. Umepika nini?
Nimepika chipsi samaki.
Aina gani ya samaki?
Pona.
Okay. Chef, maybe. Huyu pona umemarinate kwa kumweka nini?
Kitunguu saumu, tangawizi, chumvi na limao.
Haujaweka kiungo chochote?
Nimeweka
Yaani nataka uniambie vitu vyote ambavyo umeweka humu.
na kijani masala.
Okay, asante. Naomba sahani yako. Nielezee kuhusu dishi yako.
Tosti ya samaki.
Okay. Umeona hii yote hii? Hayo yote ni mafuta. Ulitaka kusave na nini?
Na
Yaani kwa hali ya kawaida huwezi kumsevia mtu na mafuta kiasi hichi. Yaani katika washirika ambao walimaliza mwisho ni wewe, na hiyo haimaanishi kwamba hatujakupa enough time au nini. You had enough time, na kila dakika zilipokuwa zinapungua tulikuwa tunakuambia bado dakika 2, dakika 1, na mpaka tunakwambia dakika 1 tayari wale wako uko tayari, lakini ulichelewa kupakua. But since tulitaka kujudge samaki, haitakupunguzia credit yoyote. Sawa, tutajudge kutokana na huu samaki uliompika hapa. Asante. Naomba sahani yako. Amekauka mpaka unakosa kupata ile ladha yake yenyewe. Asante. Bahati, naomba sahani yako. Samaki umemtia viungo gani?
Nitia vitunguu saumu, tangawizi na limao na chumvi.
Hizi chips ulizikaanga katika mafuta ya moto sana ama imekuwaje mpaka zimebadilika rangi?
Napenda zile zimekauka hivyo.
Sijui Sijui ulikadiria vipi viungo vyako kwenye samaki, lakini ladha yake haijatoka vizuri. Chumvi pia haisikiki kabisa. The only ndimu tunaoisikia ni kutokana na hii ulioitia kwenye kachumbari. Asante.
Sawa. Kwanza mimi niwashukuru sana washiriki ambao wameweza kupewa hii taski. Hongereni sana kwa kazi ambayo mmeifanya. Majiko yote yamezimwa kwa wakati ambao tuliwapa, lakini majibu zaidi na tekniki za kuonekana nani ameweza kufanikiwa kupita anazo Chief Judge. So wakati huu mtazamaji wa UTV, mkali wa jiko, tunasema ni zamu yako. Sasa tulia hapo hapo, mimi nimkaribishe Chief Judge aweze kumalizia majukumu ya kuweza kutuambia nani ataenda nani atabaki, au sio?
The energy of this land was born in the hearts of these men, of these women. It comes to life in the power of these colors and the memory of these scents. The energy of this land comes from here. It comes from Africa, and it vibrates in each of us.
And powered by Africa.
Oryx Gas, powered by Africa.
Naitwa Nishai.
Na haya ni majukumu yangu ya kila siku. Baada ya kumaliza majukumu yangu, hujiburudisha na kinywaji bora kutoka Asas.
Asas, Taste of Tanzania.
Habari yako mgosi?
Asante nzuri.
Asante, naomba nipimie kilo 5 za ngano haraka.
Usijali. Hiyo tu.
Maana wateja wangu wanasubiri, wana njaa balaa.
Usijali mama, unafikiri hilo jambo rahisi sana hilo.
Habari yako?
Nzuri, karibu sana.
Asante, naomba nipimie unga ngano kilo 5.
Kilo 5? Usijali. Ngoja kidogo mama, nakuwekea.
Mgosi. Mgosi, mfuko mbona mdogo huo?
Asante mama, mbona unagubu mimi sasa hivi nakuwekea wewe?
Kwa nini upimiwe? Azam tumesha kufungashia pakeji ya kilo 5, kilo 2 na kilo 1.
Wow, asante.
Karibu sana Zainab Issa, Chief Judge.
Hongereni sana. Taski zote mbili mmezifanya vizuri na mmewakilisha vyema watu wa Tanga kiukweli. Samaki mmewatendea haki na wote ni wapishi wazuri, mmebuni vitu vizuri. Naweza kusema hamjajaribu lakini mmefanya. Tuna nafasi za kuwachukua watu kwenda nao Dar es Salaam, na nafasi hizo ni watu wanne. Sawa? Nitakawaita majina yenu mtasogea mbele. Sikujua, Shamsa Haji, Mwanampya. Katika nyinyi watatu, mmoja wenu ndo ame score points nyingi kuliko wote. Shamsa, hongera sana. Wewe ndio umekuwa top scorer wa Tanga. Tafadhali. Tutakutana mwakani. Ninaamini sana tena. Namuomba Rehema pamoja na Rukia. Katika nyinyi wawili, mmoja tutaondoka naye na mwingine atabaki hapa. Rukia, tutakuacha Tanga. Hongera sana Rehema. Nafasi mbili ndo zimebaki. Bahati, hongera. Sakina, nafasi yako ipo. Tutaenda wote Dar. Safari nzima ya Mkali wa Jiko mpaka tumefikia siku ya leo ilianza mwezi mmoja nyuma, na tulitaka kufanya hivyo ili kufikia watu mapema zaidi, kuwapa taarifa mapema, na tulikuwa na kitu kinaitwa Road to Mkali, ambapo tulitembelea hii mikoa yote ambayo tutakuwepo for audition, na Tanga pia tulipita na kutengeneza njia, na njia hiyo tulianza pia kwa kutafuta wadau wetu mbalimbali ambao wangeweza kutusaidia kupaza sauti Kwa kipindi chote hicho ambacho tunawaambia watu wakae tayari kwa ajili ya audition.
Nimejipanga vizuri kusema kweli, kwa sababu kama niliweza kushindana hapa nikatokea nikapata ushindi, na imani huko ninapoenda pia naweza nikapata ushindi.
Ni mshiriki yule namba 1 amenifurahisha kwa sababu ameenda kwa muda wa haraka sana, alafu amepika chakula chake kimetoka vizuri kusema kweli. Ametengeneza sahani yake imekwenda vizuri, alafu muda aliotumia ni muda mfupi sana.
Namshukuru Mungu nimepata nafasi, nimeshinda kwa kuiwakilisha Tanga. Nimefurahi sana.
Kwa washiriki inaweza tukasema time management. Yaani kitu muda wanakuwa wanashindwa sana kubalance. Utakuta mtu umempatia ingredients nyepesi tu ambayo wewe kwa haraka haraka unaweza kusema 25 minutes zinanitosha mimi kuweka chakula kwenye sahani. Na kinachofanya wachukue muda mrefu nadhani pia matumizi ya mahitaji. Mtu ushamwambia tengeneza portion moja. That means huna haja ya kukata nyanya 6 ama mchele ukapika kilo nzima. Portion moja ni 1 cup ya mchele. Ina maana ukitumia mahitaji vizuri, kwanza utapika kwa wakati, utamaliza kwa wakati, lakini pia portion yako itakuwa a real portion.
Yaani kwa haraka haraka inabidi utumie akili ya ziada kwamba ufikirie upike nini kwa haraka haraka pale ambacho kitavutia. Lakini namshukuru Mungu nimepika nilichopika kimekuwa kizuri.
Nilitegemea, I was expecting high, lakini sikupata pale nilipotaka, lakini baadhi yao wamefika pale nilipokuwa nataka. Kwa hiyo naweza nikasema nimetimiza asilimia chache kwa kile nilichokuwa na expect, lakini pia kwa wale ambao wamekitimiza hiyo asilimia chache wamekifanya kwa ubora zaidi. Kwa hiyo for that I'm happy.
Ugumu kwa kweli hakukuwa na ugumu wa hivyo sana, unaona? Ila kuna baadhi ya washiriki unakuta ni pointi zile za kumpa zinakuwa kidogo kama una wasiwasi kidogo kutokana na jinsi alivyokuwa chakula, unakuta saa nyingine test imepungua kidogo, lakini naona unampa.
Mama habari. Unatupikia nini?
Sina mengi ya kusema ila nashukuru sana kwa mashindano haya kuwepo mpaka hapa tulipofikia. Siamini kama ni mshiriki naelekea Dar, ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu na uwezo niendelee kufika mbele huko.
Napenda kwanza kupika na ndio maana mpaka nimekuja hapa na ninajiamini. Natumai kwamba nitaweza na nitashinda pia. Nitarudi na ushindi kutoka Dar es Salaam kuuleta Tanga. Imani hiyo ninayo kwa uwezo wake Allah. Bora tu nipate uzima na afya njema.
Cha muhimu uanze kupractice. Before ya competition, jiwekee hata timer nyumbani, nipike kitu fulani ndani ya dakika 40. I think they should start practicing na tutarajie kuwa na ubunifu, lakini pia ubunifu huo basi uwe kweli ubunifu. Sio umepewa samaki na mhogo ukakaanga ukachemsha ukaona ni ubunifu. No, we want creativity.
Mjipange watu wa Arusha na watu wa Dar, watu wa Dodoma. Hii ndio Tanga.
Kupata nafasi kama hii pia ni kitu ambacho kikubwa sana kusema kweli.
Dada habari.
Namshukuru sana Chief Chachi Zainab na crew yake yote kusema kweli.
Unatupikia nini? Bwana.
Mungu awabariki sana, muendelee na shughuli hizi. Nashukuru sana, asante.
Kwanza nipende kutuma salamu na shukurani za dhati kabisa kwa sponsors wetu wote ikiwemo Said Salim Bakhresa and Company Limited. Wao wamekuwa wadau wetu nambari 1 toka Mkali wa Jiko inaanza, bado hata hatujajua itafika namna gani. Wamekuwa na sisi bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunachokihitaji tunapata kwa wakati, lakini pia tunapata kwa ubora, na mwisho wa siku kile ambacho tunakitaka washiriki watuletee basi wao wanakitufanyia kwetu kinakuwa kirahisi. Kama tunahitaji unga tunapata, sukari tunapata. Pia ningependa kuwashukuru Oryx, wanatupatia nguvu kwenye kutupa majiko, bila moto hatuwezi kupika, lakini pia kupitia wao tunaweza kuwafikia wadau wetu na mwisho wa siku kuwapa pia elimu ya matumizi bora ya kutumia gesi na kuachana na nishati ambazo sio salama na pia kwa afya hazifai. Wengine ni Asas. Asas wamekuwa ni wadau wetu wakubwa sana. Wanahakikisha kwamba tunachokihitaji kutoka kwao tunapatiwa kwa wakati, lakini pia kwa ubora zaidi. Pia ningependa kuwashukuru Bagamoyo Sugar ambao ni bidhaa mpya kutoka Azam na imepokelewa vizuri, na sisi tunaendelea kuonyesha watu ubora wa sukari ya Bagamoyo Sugar ambayo hii ni sukari ya miwa halisi na ni sukari ya brown. Lakini pia Swahili Rice, mchele wao tutautumia leo kupitia taski zetu mbalimbali. Lakini pia ningependa kuwashukuru Golden Fork ambao tuko nao msimu huu, na pia wale wote ambao tumepartners nao Ecstasy Spices pamoja na Saloon, na pia wadau wetu mbalimbali wa media kama vile TKFM ambao tuko nao hapa Tanga, wametupelekea sauti yetu na kufikia kwa jamii na kujua kitu gani ambacho tunakuwa nacho siku gani na wapi.
Bwana, mbele yenu nimesimama na mabingwa ambao wanawakilisha sasa Tanga katika Mahanjumati Mkali wa Jiko Season 4 kule Dar es Salaam. Hawa ndio tutakaoondoka nao kwa sababu hawa ndio wameweza kuonekana bora zaidi ya wale wengine. Niwashukuru sana kwa sababu wameweza kuwakilisha vyema, lakini niwashukuru pia na wale washiriki ambao walikuja lakini si bahati yao kwa leo. Nafikiri msimu ujao tutafika pia Tanga, wana nafasi kubwa sana ya kuweza kushiriki. Niwape tu warning ndugu zangu Arusha, ambapo tunaelekea baada ya kutoka Tanga. Mmeona kilichofanyika hapa, kwa hivyo mjiandae sana sana sana. Dodoma nitawapa habari yenu na Dar es Salaam pia tutawapa habari yenu. Wiki ijayo tutakuwa na mchakato kama ambavyo umeuona huu kutokea Arusha. Arusha wamejipangaje? A-Town, A-City mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnaenda kukutana na hawa na wengine kutokea Dodoma katika wiki zinazofuata? Utaweza kujuaje? Endelea kutazama UTV kila Jumamosi 3 kamili za usiku ili kuweza kufahamu katika msimu huu mchakato unaendaje. Asante sana kwa Zainab Isa kama Chief Judge, kazi uliyoifanya Watanzania wanaiona. Asante sana wewe mtazamaji ambaye unatazama. Kama una lolote la kutuambia, unataka kusema kitu, unataka kubashiri mshindi wako ambaye unamwona kabisa huyu anaweza akakamata kibunda katika msimu huu, mwenyewe tu comment kwenye Instagram page yetu, tunatumia Mkali wa Jiko, alafu tutakuwa tuna chat. Mimi pia niko live kutokea muda huu mpaka kesho asubuhi, natumia official Jivas.
Mkali wa Jiko msimu wa 4 inapewa nguvu na Said Salim Bakhresa and Company Limited, Asas Diaries, Orex Energies, Bagamoyo Sugar, Swahili Rice, Ecstasy Spice na Golden Fork.